Tulichogundua ni kwamba watu wako wengi sana mule ndani wanataka kusoma. Kamishna Kazi Ulaya huwa anakwenda kutoaga mafunzo ya hapa na pale, na hata anapotoa yeye mafunzo anakutana na watu ambao wanamwangalia so attentively hivyo. Unajua mtu anaitafuta elimu lakini haipati. Ukimuona kwenye macho you can see. Sasa tumekubaliana serikali ya mkoa tunafanya mambo yafuatayo. Moja, tunataka tuandike memorandum of understanding, ni Kiswahili tunasema mkataba wa makubaliano baina ya watu watatu: serikali ya mkoa, Open University na jeshi la magereza. Open University ikiwa ina sehemu ina watu 50 ambao wanahitaji hotuba yake, hao wana qualify kuwa na kituo. Sasa pale pana watu 1800. Tunaamini kwamba katika wale watu 1800 wakitangaziwa nafasi ya kusoma elimu ya juu na ya hapo, wanaweza kupatikana watu si chini ya 200. Kwa hiyo tayari tunaweza tukawa na kituo mule ndani. Eneo lipo. Na tunaenda kujenga madarasa mawili na sehemu ya chumba cha walimu, chumba cha administration. Tuna majengo yetu ambayo tumekuwa tunajenga kwa milioni 40 kwenye madarasa ya sekondari. Unakuwa na darasa huku, darasa huku, katikati unatengeneza sehemu ya kukaa walimu wanne, watano. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kwenye yale madarasa katikati kutakuwa na kile kichumba kidogo cha administration, darasa moja liko huku, lile darasa la pili upande wa kule linaweza likatumika kama library. Wakati wa mitihani linageuzwa linakuwa ni examination room kwa ajili ya elimu ya mfano kwa ajili ya wafungwa hawa ambao wengine wameingia mule ndani, lakini wakitoka na wakipata elimu sasa watakuwa wamerekebishika na wameboreka. Kwa hiyo hiyo ndio mkakati tunalitengenezea MOU. Tunataka kesho au kesho kutwa tuliandikie ili kila mmoja wetu ajue dhamana zake. Kwa mfano, jeshi la magereza lina manpower, kwa hiyo wao watasaidia kwenye ufundi wa kujenga yale majengo. Lakini pia jeshi la magereza lina taaluma za uchomaji na nini, kwa hiyo madawati na mameza na nini yote yanaweza katengenezwa pale. Of course jeshi la magereza lina eneo, kwa hiyo pia kwa sababu hili jambo tunataka kulitengeneza lina misingi ya ulinzi na usalama, pia sio kama darasa la kawaida tu. Kwa hiyo ni madarasa ambayo yanaenda kutengenezwa kwenye mazingira maalum, lakini yawe friendly kwa ajili ya watoaji wa elimu na wapokeaji wa ile elimu. Kwa hiyo Open University wao wataangalia sasa mazingira ya namna ambavyo watoto hawa, wafungwa hawa watakuwa wanafikishiwa elimu. Lengo sio kufanya jambo la cosmetic, la uzuri. Lengo ni kufanya jambo ambalo linakwenda kupata elimu ya viwango.
Watu ambao tunao magerezani tusiwaangalie wao kama wao, wana watu walio nyuma yao, kwa sababu sisi kama Waafrika tunaishi kwa mfumo wa extended family. Kwa hiyo yule ana watoto, ana wazazi ambao wanamtegemea. Kwa hiyo kumwendeleza huyu mfungwa, hatujamwendeleza yeye binafsi. Kile atakachotoka nacho kitamweka kujiamini atakaporudi uraiani, kwa sababu atakuwa na shughuli rasmi na ataweza kucompete na watu wengine kuliko akitoka kama alivyoingia gerezani. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tumeupongeza kabisa, tunaupa chapuo na tuna uhakika kabisa wadau wote watauridhia. Asante Mheshimiwa Mkuu.
Ninaitwa Sofia Nchimbi, niko ofisi ya Kurugenzi ya Huduma za Wanafunzi Chuo Kikuu Huria. Siku hii ya leo tumekuwa na mafunzo na ufunguzi rasmi wa mafunzo kwa washauri nasaha na ambao watawaongoza wanafunzi.
Na wasimamizi wa madawati ya jinsia katika vituo vyetu vya mikoa vyote 31. Siku hii ya leo imekuwa ni ufunguzi rasmi wa mafunzo hayo. Wanaenda kupewa mafunzo kuhusiana na ushauri nasaha na mwongozo pamoja na jinsi nzuri ya kusimamia madawati hayo. Lakini zaidi na zaidi wameweza kupata mafunzo juu ya afya ya akili ambayo yametolewa na daktari bingwa kutoka kwenye hospitali ya Sekou Toure pamoja na counseling skills, basic counseling skills ambazo zitaenda kuwasaidia kupata jinsi nzuri ya kuwahudumia wale wote watakaoweza kupeleka taarifa juu ya vitendo vya kikatili na unyanyasaji wa kijinsia vinavyoweza kutokea katika vituo vyetu vya mikoa. Tunawashukuru sana mkuu wa mkoa ambaye ameweza kuhudhuria na kutufungulia jambo letu hili la leo. Hatukumtarajia kwa kweli. Kwa hiyo imekuwa ni surprise kubwa na ameongea mambo makubwa mazuri sana ambayo yanaenda kuwasaidia washauri ili kuweza kufanya vizuri kazi yao kwa ufasaha zaidi.